Hi guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV. Karibu.
Ya, asante sana. Mimi naitwa Kend Maina YouTube channel kila mahali, na by the way mwacha kuniangushaga na waleteaga udako sana, lakini mnaniangusha upande ule wa kusubscribe kwa YouTube yangu, so please subscribe. Now issue yenye imetuleta hapa ni issue ile ya Jeff Mwathi case, eh? Kwa sababu Mama Jeff after kumusemea na kumwambia awache kufanya content na mtoto yake pale TikTok, ni kweli amewachana, lakini wamepeleka kesi katika kotini. First of all akafanya mistake kubwa sana kwa kuachana na ule wakili wake wa kitambo, akachukua mwingine anaitwa Danson Omari. Nao ule Danson Omari mwenyewe amewambia nataka witness ndio aweze kusubmit case katika koti. Naye Mama Jeff akafanya a very big mistake, akasema ati wako na 35 witness. 35 wanatoka wapi? Hiyo ni uongo mtupu. Na hapo ndio nikasema Mama Jeff amejifunga. Reason why, witness anakuwaga either alikuwa within ama aliona ama alikuwa victim akaponea, yani akaponea chupuchupu akatoroka, anaweza akatoa ushahidi. Lakini kusema ati wako na witness, mimi mwenyewe nimejaribu kufikiria ni witness wa gani, ikiwa sio witness ambao walikuwa katika hiyo apartment, iwe ni wenye walikuwa na msupport kwenda kustrike kwa barabara. Hapo nikaona amejitupa kabisa. Reason why, kwa sababu wakili wa DJ Fatso mwenyewe atawauliza maswali, manake DJ Fatso hakuna mahali anaongea na yeye, witness wake ni wakili wake na wale watu wenye walikuwa nao kwa ile nyumba. Kwa hivyo wakili anapoongea na kuwauliza maswali, maybe anaweza wauliza, wewe ulikuwa hapo na juu mko 35, mlikuwa pale, mlikataa kusaidia, mlikataa kumuokoa kwa mikono ya watu wachache, kwa nini? Then nyinyi wenyewe sasa ndio mnajitokezea, mbona hamkusema hiyo wakati? You see, then unakuja unapata kuwa na kusema wako na witness 35 kutoka mwanzo mwezi wa pili kunajulikana hakuna witness. Watu walikuwa nasema endeni muangalie CCTV, sijui ilionyeshana. Sasa ndio nikajiuliza ama witness ni kina Mwangi Muthiora ama kina Kahewa Shosho ama Peter Kioi ama wale watu ambao wanashindana nao kwa TikTok, maybe ndio wamemwambia wataenda kusimama kama washahidi. Lakini ile kitu nataka kuambia Ivano, ushahidi haitolewagwi hivyo, ni kama pale kwa chifu, hata sio kwa chifu, ni kama ile vile unapataga umekosana na ndugu yako hapo ama dada yako, unaenda kumripoti kwa baba yako, alafu kengine kanatoka na huko kanasema ni maheni, ni wago. Hapana, haikuwagi hivyo. Lazima uwe na ukweli ya kenye unaenda kusubmit, na ndio ninasema kuna watu watakuja kufungwa wakicheza. Kwa upande ya Mama Jeff, kuna watu watakuja kufungwa wakicheza. Reason why, manake kenye wataenda kusema pale ni uongo mtupu, kenye inaonekana. Then DJ Fatso na wakili wake wakiesa appeal hiyo kesi, wasema waliharibiwa jina na mtu fulani na fulani akaongea hii na hii na hii, watawezana na hiyo kesi? Hawatawezana. That's why mimi nataka kuambia hawa watu ambao wako na hiyo akili ya kufikiria ati wakijitokeza ati ndio wasupport Mama Jeff ati watashinda kesi, wajichunge sana. Reason why, wanaweza wakajipata matatani, wanaweza wakajipata sasa mtego ndio imewanasa, kwa sababu sheria inakukubalia ulete washahidi wako wa ukweli ukiwa na ujue usisahau kwamba wenyewe ndio walitoa ushahidi DCI, wakaenda wakafanya uchunguzi wakasema kwamba DJ Fatso hahusikani na hii kifo, and then wewe umesema wewe ni mshahidi, si ni kweli? Wewe umesema wewe ni mshahidi, ukiulizwa ushahidi wako una ukweli gani, ushahidi wako una ukweli gani kwamba huyu ndio aliua, watasemaje? And they were not there. That's why mimi nataka kuambia Mama Jeff hapo ametuangusha na mwenyewe amejiangusha, na Danson Omari hayuko pale ati kumsaidia, ako pale after pesa. Ashinde kesi ama ashinde, ako pale after pesa. So, ampatie nini? Unaona akimwambia ampatie witness ndio aweze kufuata kesi. Reason why, anajua bila witness hawezi akashinda kesi. Unanielewa? Na anajua hata akiletewa wa 35 anasikia ni 35 wataletwa. Hana shughuli, hata hataki kujua watatoka wapi ama ni wa ukweli ama ni uongo. Waletwe, afuate kakesi, yeye akule pesa yake, Mama Jeff wabaki wapi? Pale pale. Lakini atakuwa ametengenezea watoto ya wenyewe shida. Hao wenye amewaambia wakuja wasimame kama witness.
Kwa sababu it's like they know more even kuliko Mama Jeff. Hao wenye wanasema ndio wako witness wanajua zaidi kuliko Mama Jeff, kwa sababu Mama Jeff yeye anakile mtoto wake aliuliwa, lakini nani hao wanaenda kupeleka malalamishi ama kutoa ushahidi kwamba Jeff aliuliwa? Si ni wenye wanajua kumuliko, eh? So hii ni mambo ambayo ni tukiongea wanaona ni kama tunaropokwa, but we are doing also investigation on our side, kwa sababu mimi nishawahi shikwa na si mara moja Ivano, nimeshikwa karibu zaidi ya 3 times, napelekwa kotini. Mara moja nikatafuta wakili kwa sababu ile kesi nilikuwa nao, nilikuwa nifungwa almost 7 years, lakini nilishinda kesi kulingana na vile wakili aliniadvise. Aliniambia mimi nisiwahi ongea na kenye tumepanga na yeye nisiwahi toa huko nje. Reason why, ukienda mtoe kenye mumepanga na wakili, juu wakili ana knowledge fulani, alafu ukuje wewe uongee, maneno yako ndio huwa inachukuliwa, na nielewa, na yako ndio itafanya. So it's like that kwamba wanapo expose kila kitu, wakili wa DJ Fatso atawashinda na atawashinda kwa sababu atakuwa na wapiga na maneno yenye wao wenyewe wanakuja kusema kwa social media. Sasa hii Mama Jeff kuna kitu aliongea moja makosa. Hello, ako na wakili hapa aside, and then anasema ati mimi ninapigwa masimu kutoka Amerika na watu ya Gulf wanani advise, wananipea nguvu, nitashinda hii kesi. You understand? Na ako na wakili hapa, sio ni kuangusha wakili wake. Anafikiria huyo wakili anapomwangusha yeye anaongea na kusema ati anapigwa masimu kutoka ng'ambo na Gulf people wanamuadvise, na ako na wakili hapa. Huyo wakili already alimuangusha. Wakili anataka ukiwa hata kama utaongea useme niko na wakili hapa, so I have a hopes, na kulingana na vile wakili atapanga mambo yake ndio anajua vile atapanga. Kuja kusema Mama Jeff anatumia uongo sasa. Ana force things, maybe ameambiwa unaweza ukalipwa. Unaona? Na hiyo ndio inafanya wafanye drama drama, but the truth is Mama Jeff awache kutumia sasa uongo kwa kuforce things ati ikue. Haiwezi kuwa hivyo. Na hakuna, na sikudanganyi, vile ilikuwa kesi imefanywa mbeleni, hakuna result nyingine itatokea zaidi ya hivyo. Na wale watu wataenda kujitokeza, wajichunge sana, manake watamulikwa. Ninakuambia watamulikwa. DJ Fatso na wakili wake najua watawaripoti. So Ivano, sina mengi ya kuongea, lakini hiyo ni kitu ambaye iko ukweli na watu najua watatupiga mawe, but that's the fact. Hakuna 35 witness, ni uongo mtupu. Hakuna 35 witness, ni uongo mtupu, na hiyo sitawacha kusema. Na yote ambaye atajitokeza pale atakuwa akifanya tuone Mama Jeff ni muongo zaidi, na tutakuwa tukijua anajua kenye kilikula mtoto yake, iwe ndio na fix wa ma witness wa uongo. Hata heri angesema ako na witness kama mmoja ama wawili ambao amepata katika ile apartment. So wacha tumalizie hapo Ivano, na tutaongea mengine kesho.
Maina.
Asante.
Haya, bye.